Kangwana anatosha, atoshi?
Leo tumekuwa na mkutano wa UDA mkubwa sana katika headquarter.
Wakabras Mirembe, Wakabras Mirembe, tunahakikishia serikali kwamba tutafanya kura ya amani, ni sawa? Kangwana anatosha, atoshi?
Leo tumekuwa na mkutano wa UDA mkubwa sana.
Tutaomba kura kwa amani, sawa? Amen.
Haya, Kangwana.
Haya, abantu banje mirembe,
Kangwana anatosha, atoshi?
mama mirembe, vijana oye! Tunahakikishia serikali kwamba tutafanya kura ya amani, amani, Malava amani. Asante.
Wamama hai, wamama hai, watu wa Malava, abana weru, sisi ni watu wa amani. Naomba tupendane, tuchaguane kwa amani, tuweke mapenzi na upendo katika hii siasa. Watu wa Malava, hii miaka 2 kijana wenu wako hapa kumaliza kazi ambayo imebaki. Asante sana, Mungu awabariki, tutembee kwa amani na tupendane.
Abandu be Malava mulembe, mulembe cha Nyasaye, mulembe cha Ndanje. Tunataka kura ya amani na umoja katika chama cha UDA. Kura ya amani na umoja katika UDA, na tuendelee kusupport serikali. Asanteni sana.
Malava, Malava, kura ya amani, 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 amani.
Haya, sasa wacha tuseme ya kwamba watu ya Malava mumeonesha ukakamavu, mmeonesha, mmejitokeza kila mtu na mtu wake. Sisi tutaongea mpaka kiongozi atapatikana kwa nyinyi wote. Malava oye!
Malava, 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 nolangwa, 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 nolangwa. Ezenisa barikivishi, bora barikivishi, bora barikivishi. Tuchague mtu ambaye ataleta maendeleo Malava. Tuchague mtu atatetea wakulima wa miwa. Tuchague mtu atatetea elimu. Tuchague mtu atatembea na kina mama, na tuchague mtu ambaye anajua kufanya urafiki. Nikisema harambee, mnasema 10 bila break. Harambee! Harambee! Nyasaye abalindeko. Hii serikali tuko ndani, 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 ndani.
Mulembe bosi, mulembe wa Malava, mubala balamu, mwalabweresha mpunge, mwalabweresha mpunge ku chama cha UDA.
Kwa majina mimi ni Simon Kangwana Chimuche,
Kangwana anatosha, atoshi?
Mzaliwa wa Malava. Nakumbuka kusaliwa kwangu, nimesaliwa katika Manda Shivanga Ward, nikalelewa katika hiyo ward ya Manda Shivanga, na pale ndio nimeishi mpaka sasa. Katika safari yangu nimefanya kazi katika eneo bunge la Malava. Nilianzia kazi katika shule ya upili ya Namagara, nikahudumu mpaka pale nikapandishwa, nikawa naibu wa mwalimu mkuu. Halafu baadaye Nikapata promotion, nikapandishwa kuwa principal. Tena nikapata fursa nyingine ya kufanya kazi katika eneo la Malava, katika shule ya Friends School Bulupi. Katika hii hali nimekumbana na hali halisi ya Malava, kwamba nimekuwa na nafasi ya kusaliwa kwa familia ambayo iko very humble. Baba na mama hawakuwa watu wa uwezo mkubwa, lakini ni familia ambayo tuliishi kufanya vibarua hasa sana kwa majirani wetu katika nchi ya Nandi. Lakini ninafurahi kwa sababu kupitia kwa hayo malezi ya changamoto mbalimbali imeweza kunikusa na imeweza kuniweka karibu na mwananchi wa kawaida, yule mama, yule kijana, nimeweza kuelewa shida zao. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu yule kiongozi ambaye anaelewa mahitaji na matatizo ya watu wa Malava, mimi ninaelewa. Mbona ninaelewa? Ni kwa sababu ninakaa nao, nimefanya kazi nao, tumesaidiana kutoka mbali mpaka sasa. Ningependa kusema ya kwamba, na ndio sababu nimejitokeza kutumikia watu wa Malava kufuatia kifo cha Mheshimiwa Malulu Injendi, kwamba wananchi wa Malava wakipenda wanipe nafasi nikaweze kuwatumikia, kwamba ni sauti yao, sauti ya mama, sauti ya baba, sauti ya kijana, sauti ya wanyonge, sauti ya walemavu, ili kiasi ni kwamba watakaponipa nafasi, ninaomba nikaweze kuwatumikia. Tuwe na usawa katika ugavi wa rasilimali, tuwe na umoja katika bunge letu, katika eneo bunge letu la Malava, kwamba masuala ya ubaguzi katika misingi ya kabila ikaweze kupigwa vita. Mambo ya tribalism haina maana, kwamba mimi natoka sehemu fulani ya Malava haina maana. Cha maana kwetu ni huduma kwa huyu mwananchi wa kawaida wa Malava. Kwa maana cha maana kwetu si kwamba wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa mlango gani. Hayo masuala yameleta ubaguzi, watoto wetu wameumia. Tumefungia hata nafasi za kazi kwa watoto wetu, na ndio sababu mimi nikasema wacha niamue kuwania kiti cha ubunge wa Malava. Na nilisema hivyo, niliamua hivyo kwa sababu niliona ya kwamba tangu enzi za jadi wabunge wote ambao wamekuwa Malava wametokea serikalini. Nikikumbuka kuanzia wakati wa Mheshimiwa Werangai alikuwa serikalini, Mheshimiwa na Burudi Nabwera serikalini, Mheshimiwa Joshua Ngatia, wote wamekuwa serikalini. Hata Anaswa, Mheshimiwa Anaswa, Mheshimiwa Soita Shitanda na hata Mheshimiwa Malu ambaye ametoweka, wote wamekuwa serikalini. Watu wa Malava ni kwamba nilisoma ya kwamba mnapenda serikali, na kwa wakati huu tuna serikali ya President William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, na ndiposa mimi nikajitoa ya kwamba wacha nishirikiane na hii serikali, na sikuamua tu bure ya kwamba ninawafuata bila sababu. Tumeona mara nyingi serikali ya President Ruto, William Ruto, wakisaidia watu wetu wa Malava. Wamefanya empowerment nyingi, wamebadilisha maisha ya watu, maisha ya wajane, si wajane pekee, si bodaboda, si wanachama wa vyama mbalimbali, wametembea hata makanisani wakisaidia watu wetu. Na ukiona ya kwamba unaona wamekuza hata wale ambao ni watu wa chini sana. Na nikasema maana ya kuwa serikalini au kiongozi ni nini? Maana ya kuwa kiongozi ni kutambua kile ambacho kinatatiza watu wako na utambue mbinu na njia vile ambavyo utawasaidia. Na nikajua ya kwamba tukiwa serikalini watu wetu watapata maendeleo, na mmeona hata maendeleo ya barabara, mmeona wakileta mabasi katika shule zetu, mmeona miradi ya maji, na huo ndio ushahidi tosha kwamba serikali yetu ikipata kiongozi ambaye atafanya connection, kiongozi ambaye atafanya kazi vizuri na rais wetu wa nchi ya Kenya, kiongozi ambaye atafanya vizuri na viongozi kutoka sehemu ya magharibi washirikiane, ambaye hata atashirikiana na wabunge, basi watu wetu watapata maendeleo. Na ndio sababu ninawarai na ninaomba tu watu wa Malava kwamba tuungane pamoja, wacha tuungane Mpigie kura chama cha UDA. Wacha tuungane, tutembee na serikali, na ninaomba ya kwamba tunapofika pale kuchagua ni kiongozi gani, tusiende tu kwa sababu ya mwanasiasa, lakini mwangalie kwamba nimekuja mbele yenu, mnaelewa historia ya Kangwana. Unapoelewa historia ya Kangwana, basi unaelewa historia ya Malava. Ninaomba ya kwamba mtembee nami na mkaweze kunichagua. Kiongozi si kwenda kwa mahoteli, na hili jambo nimesema mara nyingi kwamba tunapoenda watu ambao wana uwezo, watu ambao wanajimudu, wanaenda kufanya mikutano kwa mahoteli, alafu wakitoka kule wanakuja wanaamua kwamba huyu ndio mbunge anaenda kuwa Malava. Tunajua ya kwamba uongozi wa Malava utatokana na chaguo la watu, na mimi naomba watu wangu, watu wa Malava, kwamba mpendezwe na mimi, kwamba mimi ndio chaguo lenu, mfanye uamuzi wa kubadilisha Malava, kwamba tutembee pamoja na professionals wa Malava, wale wataalam professionals waweke mawazo yao pamoja ili kukuza eneo letu la Malava. Leo tumekuwa na mkutano wa UDA mkubwa sana katika headquarter ya Malava, na ningependa kusema ya kwamba kuwashukuru wananchi ambao walijitokeza kwa wingi, wameonyesha upendo wa hali ya juu kwa chama cha UDA, wameonyesha imani na msimamo wao katika serikali. Kwa hivyo mimi naomba tu Mheshimiwa Faruk aendelee kusimama nasi. Ametutoa mbali tangu tumpoteze Mheshimiwa Malulu, na itakuwa tu ya maana wakati serikali itaendelea na huu mpango mpaka tupate mbunge katika serikali ya Kenya Kwanza na katika chama cha UDA na si mwingine. Mimi ninaomba ya kwamba tembea na mimi, tembea na Kangwana. Kangwana ni mtu muungwana katika Malava. Ningependa kusema asante, waje Mungu awabariki, mfanye mipango yenu kwa amani, tuwe na upendo, tuwachane na mizozo, na ninasema ya kwamba wacha Mungu awatende mema. Asanteni sana.
Iko tu direct. Kama kuna wa kike yeyote mwenye anaweza ongea, wewe uko sawa, umeenda direct kwa point.
Jina naitwa Nzala, mimi ni mkaaji wa Malava, mpiga kura wa Butali Chegulo Ward. Kulingana na yale yenye mheshimiwa amesema, tunaunga mkono watu wote wa Malava, tunaunga mheshimiwa mkono pamoja na serikali kuu. Watu wote wa Malava tunasema Ruto two term, Kangwana tano fresh. Asanteni.
Kangwana anatosha, atoshi?
Na kushukuru watu wa Malava kwa leo kujitokeza kuunga mkono Mheshimiwa Kangwana na chama cha UDA ambao tumekuwa nao mkutano kule Malava. Na nyinyi wote mmeona ya kwamba leo ilikuwa siku njema kwa chama cha UDA na Mheshimiwa Kangwana. Sisi kama wafuasi wa Kangwana tunasema tunaomba serikali ya kwamba ikiwa inataka kupeleka upinzani nyumbani mapema, ipeane tiketi Kangwana. Maana Kangwana ndiye anapata support ya mama wa chini sana, huyo kijana wa chini sana, huyo mzee wa chini sana kwa society ya Malava. Sababu history ya Malava, kiongozi anachipuka. Hakuna kiongozi ambaye ameshikwa mkono Malava. Ndiposa sisi watu wa Malava tunasema ya kwamba tutatembea na Simon Kangwana.
Kulingana na yale yenye mheshimiwa amesema, tunaunga mkono watu wote wa Malava, tunaunga mheshimiwa mkono pamoja na serikali kuu. Watu wote wa Malava tunasema Ruto two term, Kangwana tano fresh.
Kangwana anatosha, atoshi?